PlusTalk.
Bana, katika eneo ambalo mara nyingi unakuwa unapata madini tu inaitwa PlusTalk ya QTV. Of course, pia moja kati ya sera yetu ni kwamba we set standards. Pia leo tumepata bahati ya kuwa kwenye seti na moja kati ya mabinti ambao kwa sasa kwenye tasnia nzima ya filamu wanafanya vizuri sana. Huyu ameonekana sana kwenye JUAKALI series ambayo inasimamiwa na Lea Mwendamseke Lamata, lakini pia amefanya mbanga zake nyingi sana. Na sasa hivi ukizungumzia miongoni mwa piskali za town, basi huwezi acha kumtaja Love JUAKALI. Nadhani mnamuona jinsi ambavyo yupo ametana na vitu kama hizo. Bidada, karibu sana kwanza. Uko fresh?
Asante, mambo. Niko poa kama kaa.
Kama kawa? Mbona rembua macho sasa?
He, wewe.
Eh?
Mwanamke lazima uringe.
Utaniharibia ndoa bwana. Unakaaje namna hiyo sasa?
Wake wanne.
Au sio? Na hakuna shida. Sema umependeza sana kwanza.
Oh, na uzuri unachangia.
Ndio kwa ajili ya wedding ama?
Why wedding? Kwa hiyo mimi sipendeze kisa wedding?
Nimeuliza tu.
Ni kawaida yangu.
Kupendeza.
Yeah.
Hongera sana. Sema mtu uko naye anapata raha sana.
Ah, faidi eh.
Sana.
Ukiwa mkubwa tamani.
Pisi fulani hivi. Nyama nyingi, mafuta tupu watu wa mjini wanaita.
Ukiwa mkubwa tamani kuwa kama yeye.
Inshallah nitakuwa huko. Uko poa lakini?
Niko poa.
Eh bana, alafu tunasikia moja kati ya kitu ambacho waga anavurugwa sana apendezwi ni kuitwa Loveness.
Of course. Yani hiyo nesi inatoka wapi?
Kwa nini?
My name is just love, like just upendo.
Okay, limeishia hapa.
Yeah. Yes.
Ni jina kabisa la kwenye kitambulisho cha kuzaliwa ama ni jina la sanaa?
No, ni just jina la sanaa.
Okay. Turudi kwenye profile sasa. Yaani taifa linamtambua Love kama nani kiuhalisia kabisa, majina matatu.
Majina ambayo yako kwenye NIDA ni Helen Hafsa Harman.
Helen Hafsa Haman.
Hafsa Harman. Harman. Yeah.
Mbona kama majina mawili ya mwisho haya yana ulakini kidogo. Ni Watanzania kabisa.
Yeah.
Harman.
Yes.
Umetisha sana. Tanzania kubwa sana, kuna mikoa zaidi ya 30 kwa sasa. Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi natokea Tanga, barabara za namba, barabara 21.
Tanga.
Yeah.
Ilikozaliwa mapenzi.
Of course.
Yaliyomo yamo.
I don't know. Yanaweza akawemo yasiwemo.
Umemaliza mizungu.
Sina mizungu wala michina.
Sasa Tanga inakuwaje?
Sio wote.
Unajua moja kati ya sifa ya bidhaa kutokea Tanga maana yake tunazungumzia mapenzi. Sasa ukiniambia Love umetokea Tanga alafu naambia yaliyomo hayamo, unanishtua kidogo mimi.
Yaliyomo atakuwemo, of course.
Yatakuwemo.
Yeah.
Safi kabisa. Naomba sana. Baby Baba anasemaje tangu rasmi uanze kujiingiza kwenye sanaa ya uigizaji? Of course inaonekana watu wengi, hata sisi tumekuona ukuwa popular, madm of course ni mengi sana. Mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano anachukuliaje kwanza hizi?
He's okay. That's the good thing kwamba he's okay. He supports me. Yeah, na trust ipo. That's the only good thing.
Anaamini kile ambacho anakifanya kabisa yani.
Yeah.
Yuko Tanzania hii?
Yes. Unataka kujua alipo?
Tunauliza yuko Tanzania hii?
Yupo.
Sijamuona kwenye page yako ya Instagram.
Yupo.
Kaunda tumjui.
Na utakuwa mjui.
Sasa kwa nini unafanya zile pop up na vitu kama hizo? Yani madeko mengi, yani umlingishie.
Mumroge.
Kwa nini kumroga? Mbona umefikiria kumroga kwanza?
Aka, we.
Kwa nini kurogwe?
Wewe kwa unajua kusikia mtaachana. Mtaachana tu. Unaposti picha saizi baadaye unajikuta kwenye page za udaku mtaachana. Mtaachana tu. I am not ready for that.
Au sio?
Yeah.
Hivi kama isingekuwa uigizaji, Love angekuwa nani?
I could have been a psychologist.
Psychologist. Bado unafanya hicho kitu ama ndo tulisha kufa njiani?
Now I'm still studying though. I just took a diploma in community development and now I'm just taking a degree in something else which is not even part of psychology.
Okay. Kwa hiyo tutegemee baada ya siku kadhaa mbeleni huko utaishi kwenye kile ambacho ulikuwa unakiota.
Yeah, maybe.
Mtu wa kwanza nani kuamini kwamba wewe una uwezo wa kuigiza?
Lamata, Lea Mwendamseke.
Ilikuwaje? Wapi mlionana?
Yeah, aliniona kupitia clip ambayo ilikuwa imetrend Instagram.
Ulikuwa unafanyaje?
I was just snapping myself, like being me, kujishaua nini and those other things, yeah.
Baada ya kuona kana mbona kama kuna cast huko.
Yes, akanitafuta and I was like, yo, what the hell? Mi sijawahi kufikiria hichi kitu. She really did a very hard thing could convince me kuwa mwigizaji.
Okay.
Yeah.
Ilimchukua muda gani yeye ama na wewe kudiscuss mpaka kufanya makubaliano kwamba sasa hivi rasmi Helen amekubali kwenda kuwa mwigizaji?
Almost miezi mitatu. So I remember ile clip it trended ilikuwa kile kipindi tuko likizo ya corona. So alivyoniona akani DM. Alivyoni DM, hivi huyu dada ana akili timamu kweli. Mimi niigize. I was like, huyu si ndo huyu director Lamata?
Lamata hivi ana akili timamu kweli? Mimi? Hapana. Huyu atakuwa na matatizo. And I was like, unajua mimi mwenyewe I never knew kwamba I had this thing in me. Kasema huyu atakuwa na matatizo. Kaambia mama, mtu kuna huyu director anaitwa Lamata amenicheka, anataka niigize. My mom was like, go listen to her, kama utaona kinakufanya, kinakufaa fanya. If you don't like it basi acha. So nikakutana na Lamata. I remember tukakutana kwa Switcher. Alikuwa yeye na Alice Kela. Watu ambao I'm used like to see these faces on TV and it's like, mimi nataka uigize, kuna series yangu mpya, sio ananielezea. Unajua unamkaa unaongea na mtu physically you are there, lakini mentally haupo pale.
Haupo yani.
Unaona huyu anaongea nini, huyu mbona kama amechanganyikiwa. It's like me, yes, huyu mimi yeye ndo she believed in me that I can do it.
Ni kama mapicha picha, uelewi.
Yeah, and it's like okay, sawa nitafanya haya, sawa. Haya. Mi likizo ile kesha nikarudi chuo. Nilivyorudi chuo sasa kapita muda, Lamata akani DM na kutumia script hapa na kutumia na scene zako utaziona hapo kabisa, utaona, angalia sehemu palipoandikwa Love ndo jina lako na ulocheza, angalia na namba, utafungua kwenye hizi script uangalie scene zako. Okay, and I was like okay. Aya, nikatumia zile script. Naangalia sini namba 60 na ngapi, nafungua nasoma zile conversation. I was like, taweza kweli? Character yako inatakiwa hivi. Sasa unajua mtu anakuguide kwamba character yako inatakiwa mtu umechangamka changamka kila saa uko na hype nini nini. I was like, I had two friends kipindi niko college wakawa wananisaidia kufanya zile rehearse, and until the day mimi natoka Moshi nakuja nakutana na Lamata, naingia set the first day kushoot, like I was like very very scared.
Ina maana mapindi yote haukuwa da.
Yes.
Okay.
And I was like really really scared. Kuna muda ulifika nikawa naangalia kwani pale mlangoni amekaa nani, sinaweza nikakimbia mimi nikarudi zangu nyumbani. I was like okay basi najifariji hapo hapo, mara nataka nikimbia, unajua like how can I do this? Lakini nashukuru Mungu, the first thing nimeshoot, the first scene, it was amazing.
Hongera sana. Na sasa hivi tayari kwamba Love amesha master tamthilia nzima, I mean masuala mazima ya uigizaji. Kwa hiyo tutegemee pia kumuona kwenye michango mingine yote tofauti na Lamata ya uigizaji pia.
Oh, if opportunity comes, why not? Grab it, take it. Yeah.
Ustaa ambao uko nao kwa sasa hivi, jina lako limeenda sana. Of course watu wengi wakimuona Love umekuwa unashangaliwa maeneo mbalimbali. Hii kuna namna labda inaathiri chochote kwenye maisha yako?
It's affect me very very much.
Kwa nini?
Unaweza ukakaa from nowhere tu mtu akakutext fulani Love, is it like, maana ukiniita Helen nitajua kwamba you knew me before I became Love. So mtu anaweza akakutext recently, hii kitu imetokea juzi, mtu akanitext juzi, hey hey, and I was like, hey, who are you? Mi fulani. Okay, fulani from where? Akaniita Loveness. Kwa ile kitu tu Loveness, nikaona huyu ana matatizo. Nikamwambia, this is Loveness? Yes. Nikamwambia yes. Like, who are you? And he was like, oh, mimi fulani, I took your number from my sister, I appreciate what you're doing. And I was like, ah, okay, thank you. Aye.
Ni kiume au kike?
Wa kiume akatuma na picha yake.
Ndio.
Conversation ikaishia hapo. It's like, okay, mi sipendagi disturbance. If I don't know you and you don't come to me like let's say you have a serious thing to do with me, I block you. Ile namba mi nikaiblock, nikaiarchive. Kuiarchive, next day ananitext na namba nyingine.
Kwa nini block yani?
Mi sipendi disturbance. If I don't know you, alafu yani unakuja tu with no issues, no reason, yani huna formula.
Kitu gani ambacho mchizi alikuwa anakitaka? Okay.
Akanitext na namba nyingine. I was like, who are you? Ananibadilishia jina. I was like, nikiangalia username na the username with the number that I block zinafanana. And I was like, dude, stay away. This is stalking, this is harassment. Nikamblock na hiyo namba nyingine.
Mchizi alileta mbanga za mahusiano au kitu gani?
Na yani unajua kuna mtu anaweza tu akaja from nowhere like anataka kuleta mazoea kwa lazima. And not everybody mimi napenda awe nimruhusu mtu anijue. Yeah.
Lakini si moja kati ya fani wako, kwa nini unajaribu kuignore watu namna hiyo?
No, I'm not ignoring them. You're my fan, yes, appreciate it, but you don't have to be in my life.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo hata kama ni shabiki basi kuna namna ambavyo unaweza ukalinki na Love, lakini isiwe zile mbanga za ukaribu sana.
Yeah, yes, kuna limitations. Yes, kuna limitations ambazo mtu has to set for their life. Sababu unapomruhusu mtu, not everybody atacope na the way you want your life how to be.
Kwa sasa hivi chuo ambacho unasoma ni wapi?
It's a secret. Why should I tell people mkatangaze matokeo yangu?
Hapana, kwani performance yako huiamini sana?
Naiamini.
Sasa why not?
Oh no.
Chuo gani tupo?
Nasoma online.
Ah, haiwezekani.
Nasoma China online.
Ah, unasoma chini online. Hatari sana, umetisha bana. Kitu kizuri. Nani ambaye mara nyingi unaamini kwamba ukiwa naye kwenye seti, especially pale kwenye JUAKALI, kama mna bato vizuri sana?
Shade.
Shade.
Yeah, Emma. I enjoy it a lot. Like sababu unaweza kama imeandikwa script hivi hivi, lakini the way tuna act, yani we exaggerate. Unaweza kusema watu wanagombana kweli. Tukikutana ni this like it's very funny.
Okay. Vipi kuhusiana na Dora? Kama watu wengi wakiziangalia cast zenu alafu sometimes mkiwa mme chemist hapo kati kunakuwa kuna unyama sana. Kwa nini sio Dora na Shade?
Character zangu mimi na Dora kwenye JUAKALI haziingiliani sababu Tuma yeye yuko kijijini and Shadeni yuko mjini. Maybe Tuma akija mjini tunaweza tukakutana, lakini as you can see so far character ya Tuma iko kijijini and na character yangu mimi iko mjini.
Kuna kipindi mlikuwa mnaonekana wewe na Dora mnafanya kama challenges fulani na nini hivyo. Ilikuwa ni michongo ipi ama just zile wanasema tu zile fun moment za kambi na vitu kama hizo?
They were all like funny and hivyo kuchangamsha JUAKALI, moods za JUAKALI. Yeah, we still do it. Tutaendelea kufanya very soon, mtaziona nyingine.
Ushakukaa siku moja labda ukajutia kutokana na mwili ambao uko nao
Never, I've never regretted it.
kabisa?
Yeah.
Ni mwili wa kurithi, of course ni afya, ama unahisi kwamba love kwa hivi kuna kitu gani kimefanya?
The good thing is this, I have always been like this. Sijawahi kuwa mwembamba. I've never experienced kuwa mwembamba. Since niko mdogo, mimi I've always been a chubby kid. So sijawahi kukaa kutamani kusema I wish niwe mwembamba. It's something which I've never passed through. So siwezi nikatamani kitu ambacho sijawahi kuwa nacho.
Okay. Ratiba yako msosi ikoje kwa siku?
It depends. It depends with the schedule. Lakini mimi sio mtu wa kula sana au kula kila sana.
Lesho ya chakula kwa mfano, kati ya wali na ugali kwanza unakula nini sana?
I prefer both. It depends with my mood.
Okay. Nusu ya ugali unamaliza?
Nusu kilo? Ah, no, thank you. Robo tu simalizi.
Hata robo ishi. Mbona mvivu kiasi hicho wakati mwili pia unaruhusu?
Ah, no. Nusu ni nyingi sana.
Okay. Ikitokea sasa tunataka tukubless zawadi za nguo bana, sisi kama QTV tunakwenda kwa Love leo kufanya surprise, manguo fulani kijamwe za kikali, Mackenzie na vitu kama hizo hizo African print za kutosha. Size ngapi?
XXL. Depending with the cutting.
Okay.
Yeah.
2X mbili. Double XL ama triple?
X triple.
Triple XL. Hivi ni size ya mwisho kabisa kwa mavazi ama
Hapana, kuna X mpaka 4, X5, X6, depending with the cutting. Yeah.
kuna maduka kabisa rasmi ya nguo ambazo unavaa ama lazima ushone?
Most of mine are custom made, so lakini hapa maduka sasa hivi anajitahidi kuleta nguo za plus size.
Okay, za watu ambao wana miili mikubwa kidogo.
Yes. Yes.
Safi. Vipi time yako unavyoigawa? Uigizaji, masomo pia, family, muda wa baby baba, unakuwaje
Uzuri wa uigizaji wetu sisi we don't stay kwenye kambi, so you only go to shoot the days ambazo unakuwa umepangiwa. So let's say labda between Monday to Friday, unaweza kuambia labda unashoot Monday, Wednesday, Friday. So it's like those siku tatu, which means kwamba you still have hapa Tuesday, sijui Thursday, Saturday and Sundays. So you divide your time, but mostly mimi kwenye shule I prefer kukaa kusoma usiku.
usiku?
Yeah.
Kwa muda mchache ambao umeshaji-involve kwenye sanaa ya uigizaji, changamoto kubwa hasa ni nini ambayo unaiona kwenye tasnia?
Kwa mimi sijawahi kupitia, but changamoto zipo, it's not everybody atakukubali na sio kila anayekuchekea na kupenda. People we differ, everybody has their own perspective. Mimi naweza nikakuangalia B plus hapa nikasema, ile kaka anaringa. Lakini when I get to know you nikakuona, kumbe ni wa kawaida tu. So vitu kama hivyo vipo, but
Msanii gani ambaye JUAKALI labda mara ya kwanza unamuona ulihisi kama huyu anaringa sana, lakini baada ya kumzoea umekuja kuona ni kawaida kabisa?
the good thing about JUAKALI, we live like family. Because I remember the first day mimi I walk into set, mtu wa kwanza kukutana naye ambaye nilimkuta amekaa mlangoni, it was Mimi Mars, and she was like, hey, hey, mambo. Toka hapo sasa mimi sijazoea ile hey mambo, naitikia tu kinyonge, but they were all like kunichangamkia.
Okay.
Yes.
Unadhani kwa nini mara ya kwanza unaonana na watu ambao of course majina yao ni makubwa kuliko wewe, lakini waliamua kushow love kwako na kuchangamkia na vitu kama hizo? Ushawahi kuhisi kwa nini?
I guess it's just the way ambayo mtu anakuwa yuko raised.
Pia hicho naweza nikasema kichangia, sababu kuringa ni tabia ya mtu, tuseme sijui kwa sababu ya fans. Sijui kuna watu ambao sio masuperstar lakini still wanaringa. So I guess it's just the way mtu alivyo na mtu ambavyo anavyoamua yeye kuji-intercept na watu. Yeah.
Vidole vyako vya mikono vyote viko plain. Tutegemee lini kimoja wapo kuvishwa pete?
Inshallah Mwenyezi Mungu atakapojalia. Unajua ndoa ni majaliwa.
Tuanzie na pete kwanza kabla ya ndoa.
Yeah. Hiyo pete pia pete ndo safari ya ndoa tena hiyo. Yeah, ni majaliwa.
Kwani mshikaji anasemaje?
Wherever he's ready then I'm ready.
Ukimuona anakaribia hivi karibuni, tuandae sisi kama ndugu upande wa mke tujiandae kwa ajili ya zawadi au tusikilizie kwanza?
Tusubiri kwanza.
Kwa nini kwanza?
I'm still children.
Kweli?
Yeah.
Acha hizo bwana.
No, tusubirini kwanza. I still have to finish school because my highest level of education that I want to reach is PhD. So msubirini nimalize PhD dada yenu, tutaolewa.
Ukimaliza kwanza PhD ndio tufanye mipango hiyo.
Yes. Yes.
Mungu akibless tuko sawa kabisa. Vipi? Steve Nyerere atakuwa mwenyekiti wa wedding? Kwanza unavyohisi na wewe jambo lako litakuwa ni wedding ama harusi? Maana
Ya kwangu itakuwa wedding.
itakuwa wedding.
Yes.
Kwa hiyo mwenyekiti pia atakuwa ni huyu.
Alhamdulillah kama atakuwa yupo atakuwa yeye au yoyote atakayekuwa, kwa sababu we plan but God suggests. So naweza nikasema Steve atakuja kuwa mwenyekiti, but by the time mimi naolewa Steve labda asiwepo au labda mimi nisiolewe. So whatever the plans that God has, itakavyokuwa itakuwa inshallah.
Ukiambiwa muelezee Lamata nani kwako, tofauti na kuwa ni director, of course mtu ambaye alikuona akakuamini tayari kwa muda ambao umeishi naye sasa hivi, Lamata ni nani?
Lamata is like a mother to me, a second mom. Ni mtu ambaye apart from kuwa director, ni mtu ambaye unaweza ukaenda wewe kwa shida yako binafsi out of set na akakusaidia. Ni mtu ambaye unaweza ukawa na tatizo lako la kifamilia ukamuinvolve Lamata akakusaidia. Ni mtu ambaye ukiwa na yeye kwenye maisha yako it's like having someone rafiki, lakini akaja kuwa kama familia. That's how I consider. She's like my second mom. Kwamba naweza nikatoka sasa hivi nikampigia tu simu, ma, I have this, I have this, I have this. Ma, naomba unishauri hiki hiki hiki, mama hiki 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 hiki. Yeah.
Mara mwisho Love kupanda daladala wewe ilikuwa lini?
I don't remember.
Muda mrefu sana.
So sana, but like a month or 2 months.
Ulikuwa tokea hapo unaenda wapi?
Nikatoka Kariakoo narudi nyumbani.
Kwenye daladala.
Yes.
Ulipa nauli ya watu wangapi?
Na ule mtu mmoja sasa, this is what happened. Nauli ni zimepanda. So nimefika, I was like, nimekaa nikamwambia konda shika nauli yangu kabisa, sitaki usumbufu. It's like nilimpa 500. It's like konda naomba 100 yangu kabisa, sitaki kusumbuliwa. And konda kaniangalia mara yako, akaniuliza mara yako mwisho kama umepanda daladala lini? Nikamwambia kwani mimi naomba 100 yangu, nikataka kuanza kubishana na konda. It's like, yes.
Uleta utata yani kwa ajili ya 100.
And konda was like, dada nauli zimepanda. It's like, oh yeah, okay. Yeah.
Ujasiri ulipata wapi? Kwa sababu tunachoamini kwamba kupanda daladala tena Kariakoo ulipata wapi? Na miezi miwili nyuma tayari alafu umesha pop na vitu kama hizo.
It happens. There sometimes it happens. Sababu nilitry ku request, lakini the cars was very far. Nikaona sasa why waste my time kusubiria gari akati hapo chini kuna madaladala ambayo napanda na nafika.
Abiria ambao mwakuta mule ilikuweje? Yaani watu hawajamshangaa sana yani, au watu kama hawakuelewi ama na wenyewe pia wanakuvimbia, maana pia sometimes Dar es Salaam iko hivyo.
Sasa mimi I have this one thing. Mimi if I'm not on set I wear my glasses. Mimi I'm technical blind. Kwa hiyo navaaga miwani. So nikivaa miwani hivi, nikikaa hivi, nikivaa zangu earphones, naweza kaja kuna siku there this day nilipanda daladala na mtu. And it was like, sorry kama nakufananisha. Nikamwambia nani, kuna mdada mmoja hivi anaigiza, nikamjibu sio mimi. Alafu nikaendelea kukaa hivi.
Kwa nini ulijibu sio wewe?
Basi tu nitaka nimuone, it's like no, ni wewe. Akawa anachukua sasa anaperuzi Instagram. Mimi nikawa nabakia nacheka tu, nikamwambia okay, yeah, it's me, and it's like he was very happy.
Okay.
Yes.
Kwa mkarudi mmepiga story mpaka maeneo ambayo wewe ulishuka na vitu kama hizo.
Yes. Yes.
Safi, tukiachana na tasnia yetu hii, of course ya uigizaji na vitu kama hizo, pia juzi kati umeonekana kwenye chupa la Tuga kama video vixen mule ndani. Unyama mwingi sana tumeona ma swimming pool na vitu kama hizo, ya dress vitu fulani vya kinyamwezi sana. Na mchongo pia nenyewe ulikuweje? Nani ambaye aliamini katika wewe kwenye upande mzima wa kuwa video vixen?
Mimi I just received a call from Rehema Visual Lab.
Yes.
Aliniambia nimeongea na Lamata, na before that Lamata pia anacheka, ambia kuna watu wa Kings watakucheki. I was like okay, sawa.
Walivyonicheki akaniambia kwamba kuna video inatoka very recently, kuna nyimbo inatoka ya Kituga. He wants you to be his video queen. I was like, nikacheka. Video queen tena? Akacheka, nikamrudia Lamata sababu pia ni manager yangu. Kamba amenicheki, ameniambia nataka niwe video queen kwenye nyimbo ya Kituga. Wakanitumia nyimbo ile. The moment I listened to that song, nikatokea kuipenda. So nika agree pia.
Ukakubali.
Yes.
Ukaenda kuifanya hiyo kazi.
Of course.
Mara ya kwanza kushuti hizo ngoma ama hizo videos za muziki pia. Na penyewe kule kuna kitu gani ambacho kilikuwa tofauti kidogo ukilinganisha na upande wa pili kwenye series?
Kwenye kushoot video ya nyimbo sio kama series. Series tunakupa script. Kwamba B plus script yako hii meza, okay, utakuwa unajibishana na fulani, kwa hiyo tunakuja pia tunafanya rehearsal. But kwenye nyimbo hakuna rehearse, it's just like acting and shooting, yeah.
Okay. Kuna sehemu kama tuliona Kituga alikuwa anajaribu kukubeba lakini ikashindikana. Hii ilikuwaje?
Alikuwa anatafuta kuvunjika mgongo yule.
Ina maana hawezi kabisa kunyanyua. Unaamini katika hilo?
Mimi nikubali kubebwa na Kituga? Sipendi maisha yangu.
Kwa nini?
Hapana, simuamini.
Kwa nini unafika kilo ngapi?
Kilo zangu sijui, lakini simuamini.
Kwa nini usimwamini sasa?
Ah, no, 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 no. I don't risk with my life like that.
Ukituangalia mwanadamu kwa haraka haraka, nani ambaye unamwamini?
Hakuna kunibeba humu.
Kabisa?
Hapana.
Eh?
No.
Acha.
No, thank you.
Mbona kama kuna kijana unamwangalia
Hapana, no, thank you.
hawezi kufikia hiyo level. Love, Instagram kwa siku unaposti posti ngapi?
It depends on my mood. Siku nimepata something funny, I can post even 10 posts. It's just posting, yeah.
Page yako ni ya biashara ama ni ya kawaida tu?
It's just my own page.
Washa kutafuta waganga walikuambia wataka watangaze na wewe?
Yeah, watu wa nyota. Of course.
Uje kuwacheki kwamba namba zao kwanza waanze na wewe kama hujafanya biashara.
Walisafishia nyota, walifanyaje?
Wakusafishie nyota kwanza.
Hapana, I usually reject those kind of posters. Yeah.
Lakini si issue ya kibiashara pia, si unapata pesa.
Yeah, I also drew line in business. Yeah.
Unahisi kama ni biashara ambayo sio rafiki kwa.
I don't believe in it. Kusema ukweli.
Uje kwenda kwa mganga.
No.
Ushakushawishiwa.
Kwenda kwa mganga? No. Sijapata marafiki wa hivyo bado.
Kabisa.
Yeah.
Yaani kwa mfano kisi kuna mambo yako yako sawa. Tunajua kila mtu anaamini katika Mungu. Njia gani nyingine mbadala Love unatumia kuweka mipango yako fresh?
Yeah. Mimi napiga goti na sali.
Tofauti na hivyo pia.
Yeah.
Kuna zile rudi nyumbani.
Rudi nyumbani kufeje?
Yaani hebu rudi kwanza nyumbani.
Ukaage.
Haya mambo sio kawaida. Rudi kwanza kwa wazee.
Oh no, the good thing kwamba labda I can say also my family is a very modern family. We don't believe in those things. Mimi nimetoka kwenye familia ambayo kutoka enzi na enzi wao ni wana believe na Mungu, sababu babu yangu kabisa yeye, sisi chimbuko letu sio Tanga exactly, but alikuja Tanga kwa sababu ya umishonari.
Okay.
So wao ndo wakawa wameanzisha pale kanisa na mpaka leo liko pale Kana. Yes.
Plani ya kuja kuwa na watoto mwisho ngapi?
Watoto ni baraka. Unaweza ukasema kuna mtu alikuwa na mtoto mmoja akasema, akapata mimba nyingine akasema huyu ndio mtoto wangu wa mwisho, Mungu akamjalia akapata mapacha wanne. Kwa hiyo unaweza kusema mimi nikibeba huyu mmoja tu ndo huyo Mungu akupa mapacha watano.
Kuna ile plani kwamba mimi nafikiri kutokana na namna ambavyo life inaenda sasa hivi labda niwe na watu fulani.
I don't have plans, so wowote nitakaobarikiwa, the way I'm blessed with, I'll just kuwapokea.
Okay. Hivi tukimtoa Love nyumbani kuna mtu mwingine ambaye ana mwili kama wako?
Yeah.
Nani?
Dada zangu, kaka zangu.
Wote ni kama wewe.
Yes.
I say. Hivi home vitanda vyenu ni vya kawaida kama vyetu ama kuna tofauti kidogo?
Of course.
Au ni vya chuma?
Kwa nini vya chuma? Vitanda vya chuma unajua vimeanza kuja tu kuwa popular hivi recently. Yeah.
Unaweza kulala na mtu kitanda kimoja au anakugasi
Naweza kulala na mtu.
kabisa?
Yes.
Rushirushi zile miguu na nini.
Hiyo nilivyokuwa mdogo. Yes, sasa hivi nimekuwa.
Kwa maana kama uko na mtu bahati mbaya ukajisahau mguu ukaja kutoka kwenye shingo, tukaongea mengine asubuhi.
Mimi I sleep tena uzuri. I sleep very well. Na uzuri I used to have ndugu zangu na watoto. I used to kulala na watoto wachanga. Yeah.
Okay. Adda zako sasa.
Yes.
Kwa hiyo unalea na vitu kama hizo nini, unachukua some experience ili na wewe anytime
Yeah. Then I'm very good with kids. I love kids a lot.
kabisa. Nilikuona hapa na Amali mkawa mnacheza sana, mmeenjoy sana.
Yeah. Tunaenda kununua puppy.
Ameshakupa hiyo kesi eh?
Ameshanipa kesi, anataka puppy mweupe.
Hebu mfanikishie. Sisi tutamleta kwako akaleta wiki kwanza. Make sure anarudi na papi nyumbani.
We, mi na yule tukikaa wiki nzima, akirudi hapa amekuwa mara mbili ya pale.
Acha. Nadhani kwa nini?
Si basi mi just love kid and I'm this kind of person ambaye sipendi kuona mtoto sijui ananung'unika sijui nini. No, I like to entertain kids, make them happy all the time. Yeah.
Waga wapi unapiga umbea? Saluni ama ukiwa location na kina Mimi Mars ama wapi? Yaani eneo gani ambalo mara nyingi Love anakuwa anapata habari za watu wengine ambazo hazimuhusu, hata kama hazitaki lakini atazipata.
Okay, subiri kwanza. Umbea ni okay, habari za watu wengine. Mimi saluni the only place that I go niko nasuka tu kwa mtu mmoja, so umbea wangu wote ni through social network. Instagram. Instagram ukiperuzi, habari za watu wote mjini unazipata.
Kwa mfano kama wiki kuna habari gani kubwa ambayo umeiona Instagram?
Ziko nyingi. Kuna hiyo harusi, kuna nini tena?
Moja.
What else? Unajua mimi I don't entertain those things, so naweza nikaona nikasahau. Kuna harusi hiyo ya Nandy Billnass, which we wish them well. Okay, kuna habari gani tena nyingine this week? Kuna mtu kwenye filamu katibu wa, I mean mwenyekiti wa TFDA Ilala amefariki, yes. Okay, kulikuwa na nini ile Bihindu kufa. Yeah, and other things.
Ili mwanaume aweze kufanikiwa kuwa na namba ya simu ya Love, kitu gani atakiwa afanye?
Depending with mwanaume wa nini, mahusiano, biashara au kitu gani?
Yeyote ile mwanaume tu.
Biashara utapata sababu we are doing business. Yeah.
Utajuaje kama baadaye na plani nyingine za kuja kuruka
Nitakupiga na kitu kizito kichwani.
kitu gani sasa?
Mimi am taken.
Lakini mambo hayaeleweki haya, kuna kuachana pia.
Ni hapo tutakapofika kwenye kuachana ndo tutajua other plans.
Lakini kwa sasa kwamba Love amechukuliwa.
I'm taken. Yes.
But in case you don't know, Love tayari yuko na mtu of course, na yuko na mtu, sijui yuko na mtu ambaye yuko na watu, lakini ni vitu ambavyo anajaribu kuthibitishia.
Au na watu.
Lakini pia kama ulikuwa hujui bana, Love familia yote wako hivi ambavyo yeye yupo. Lakini kubwa zaidi, Wajuba, mimi naongea na nyinyi, Love tayari ni pisi ya Mnyamwezi mmoja hapa town. Si niko sawa?
Yeah, of course.
Hivi tunani mshikaji?
B plus.
Bwana goma langu mmesikia eh? Kwa hiyo mchongo umekaribika hapo. Sitaki na matatizo, mmesikia wenyewe. Maana mimi nikipost inaonekana kama vile yeye anataka kujisogeza na nini, hapana. Bwana mdogo amekubali finally. So Lamata, salamu zikufikie na wote. Lakini pia familia yote kina Helen pia na familia ya upande wangu kina Suleiman, ninafahamu kwamba tuna jambo. Mimi na mama yenu mdogo hapa anaitwa Loveness. Bwana ni Plus Talk QTV. Machache ambayo tuyafahamu kuhusu wewe tuweze kumalizana.
I guess watu wakijua kwamba mimi ni mtu mmoja mpole sana. Alafu sio mwongeaji. Ile is just a character of love. Lakini ukakutana na Helen. Helen ni mtu mmoja ambaye anapenda kulalamika. Sio mwongeaji ila ni mlalamishi sana. Kunungunika. We, he, manunguniko kama yote.
Wewe unaenda kanisani?
Yeah, I go.
Unaimba kwaya?
No.
Kwa nini?
I don't think I have a voice ya kuimba.
Mbona mimi nakusikia una sound vizuri tu?
No, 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 no. Usinidanganye.
Eh? Kwa hiyo hata ile time ya kusifu na kuabudu unakaa kimya.
Uongo, uongo, uongo. Naimba. Hiyo unasifu na kuabudu, lakini kuimba kwa is another thing.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo unahofia sana katika hilo.
Yes.
Kitu gani ambacho Love hapendi? Yaani tukimuona tusifanye kwa sababu tukifanya tutamkera.
Me, I hate mtu ambaye ni fake. Be real, just be you. Kuja be humble pia. Na hii sio mtu unakaa unaangalia mtu like, no, don't do that.
Yaani una mnyali na nini?
Yeah, don't do that. You're weird. Yes.
Siku hizi wanawake wengi mnasema nywele zenu za gharama sana, kitu ambacho mnatutisha. Lakini kuangalia pia Love uko fresh. Wigi fulani hivi la kinyama kama sikosei. Na wewe usiniambie ni malaki mangapi?
No, it's just normal-ish. Yes.
Kawaida sana, wala sio kipengele kwako.
Yeah. Yeah, so kipengele. So shida zangu.
Hivi ushawahi kumkodia mtu,
Kwa dia ndo kufanyaje?
kumlinki mtu na mtu mwingine kwenye lengo la mahusiano? Kwa mfano, let's say wewe unaweza ukawa una labda rafiki yako wa kike, alafu pia una rafiki yako mwingine wa kiume, alafu wale watu wakawa watakiwa wa connect, alafu wewe wanaingia vipi mchezo kuonekana hapa?
Kwamba wakapendana?
Link ni Love peke yake.
Hiyo siwezi kusema hivyo exactly, but if you're my friend and you like my friend, mkiambiana wenyewe it's okay.
Lakini wewe upo ni mtu wa kati,
Why should you use me? Ili mkiachana mje kunilaumu?
haiwezi kuwa hivyo, lakini inabidi umalize huo mchongo.
Ah, no, thank you.
Ya kwangu yananishinda. Niende nikashangalie wenzangu.
Huwezi kabisa.
No, thank you.
Unaweza kukaa muda gani kabisa bila kushiriki tendo la ndoa? Una uwezo kukaa muda gani bila kushiriki tendo la ndoa?
Hata milele.
Acha mambo yako.
Hata milele.
Milele kivipi?
Kwani is sex important? Love is important.
Yes.
You can find sex anywhere, lakini you cannot find love. So people can live without sex, but people cannot live without love.
Kwa upande wako manake tunaweza kupitisha
I can sustain.
hata miezi miwili
Miezi miwili tena ni midogo, hata miaka 6.
bila kufanya chochote na maisha yanakwenda vizuri
Yep. Of course.
na mashaka na wewe. Sio kawaida. Kuna kitu ambacho natamani kufahamu kutoka kwetu kama QTV, maana sisi huwa tunampaga mtu nafasi ya kumuuliza na kutuuliza pia.
Nikitaka kuwa presenter, mtaniajiri.
Karibu sana. Karibu sana, nafasi zipo, ni wewe tu.
Oh, thank you.
Asanteni sana wote mlikuwa mko nasi kuanzia time tumeanza mchongo wetu rasmi wa Plus Talk. Of course alikuwa anaitwa Love Juakali, tumeongea mambo mengi sana. Nafikiri mpaka time hii nadhani tayari kuna vitu vingi mmeshavifahamu kutoka kwake, na kama ambavyo bado basi mtatucheki, namba yake tunayo pia, tutakuja kumuuliza kwa ajili yenu. Kwa hiyo cha msingi ndio kubaki nasi, lakini pia utatisha kuendelea kubaki nasi kwenye social media zetu zote kama Instagram, Facebook, YouTube pamoja na Twitter kama QTV Tanzania. Mimi naitwa B+, niko na Love of course, mama la mama. Pia I'm happy kwa sababu nimekuwa selected live kwenye program kwamba mimi ndo mtu ambaye nakwenda kusimamia mchongo mzima.
Uongo, huo ni uongo, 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 uongo.
Basi kanikataa.
Nilimfariji tu.
Bana kanikataa. Tatafuta hela wanangu. Unajua kuna kitu mmekiongea, kuna tafuta hela. Nataka kaongea kimya kimya, tafuta hela. Oh, natafuta hela sio issue wanangu. We done.
Plus Talk.